Ndugu waandishi wote kwa kufika. Leo ni siku yetu rasmi ya kutangaza au kuizindua perfume ya Chibu. Sina mengi zaidi kwa sababu leo mwenyewe yupo atazungumza na tuta launch perfume yetu, na kuna baadhi ya watu tutawaonjesha harufu tujue, au wengine nao tukawapa kama zawadi, na tutakaribisha.
Au tawapa kabisa.
Tunaomba kwa sababu kuna media, watu ambao wamekuja kama washikaji na kupiga picha wawe makini na makelele watakaokuwa wanapiga, kwa sababu kuna vyombo ambavyo vinachukua kwa ajili ya kupeleka kwenye TV na sehemu nyingine. Naomba kidogo nidhamu iwepo. Karibu ndugu Nasibu Abdul.
Kwanza kabisa kiukweli mimi niwashukuru sana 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 sana, nashukuru wote mliofika, nashukuru wadau, nashukuru vyombo vya habari, niwashukuru mashabiki na watu mbalimbali. Ujio wetu maalum wa siku ya leo ni kuja kuilaunch rasmi perfume hii ya Chibu Perfume. Ambayo naamini itakuwa ni perfume ya kwanza kwa mwanamuziki wa Kitanzania kuitoa. Haikuwa kitu kirahisi, kilikuwa kitu kidogo kigumu kwa sababu kama inavyojulikana, kama imeaminika kama Watanzania hapa hatuwezi kufanya vitu vyetu na vitu kama hivyo. So ili wazo lilitokea tangia mwaka juzi nafikiri, tukaanza kushiriki nao tangia mwaka jana mwishoni, mwaka jana mwishoni, no, mwaka jana mwanzoni, mwaka juzi mwishoni mpaka kuja mwaka jana mpaka kufikia hapa leo imechukua karibuni mwaka mmoja na kitu.
150,000.
Ya, lakini nafikiri mbali ya kwamba tu kutoa Chibu Perfume eti kusema kama bidhaa, lakini ilikuwa ni labda kuinspire vijana wenzangu na Watanzania wenzangu kuonesha kwamba mimi na mimi kitu tunaweza tukafanya tu wenyewe. Tumekuwa tunaamini kwamba eti Watanzania hatuwezi kufanya kitu labda kikawa bora, hatuwezi kufanya kitu kwa sababu mpaka wafanye tu wengine. Tunaamini pia sisi tukifanya vitu vyetu tu wenzetu hawezi kuvisupport, lakini mimi naamini Watanzania wanaweza kusupport vitu vya wenzao, lakini kikiwa kina ubora. Na katika kufanya hilo tukasema tukikianzisha sisi tukifanya, basi tutatengeneza mazingira ya Watanzania wengine na wasanii wengine na wadau wengine wanaweza kufanya vitu vyao, na kesho na kesho kutwa tukawa na vitu vyetu kutoka Tanzania vikawa vina ubora na pengine labda kutengeneza ajira mbalimbali ndogo ndogo kwa watu tofauti, lakini kuingiza pato pia katika serikali. Perfume hii ya Chibu Perfume tunaitoa asili yake kutoka Dubai kwa sababu tunaamini Dubai ndo unajua manukato, tunaamini yanakuaga chombo yenyewe kabisa. Na tulivyotengeneza ni kwamba anaweza akatumia mwanamke, anaweza akatumia mwanaume. Yaani ni kwa kila mtu anaweza kutumia. Ijapokuwa imeonekana tumebase kidogo asilimia kama 60 kwa mwanaume, kwa sababu ikianza kutoka perfume ya Chibu Afrika ya kike kidogo hapo, kitakuwa kokolo, tunaonekana sababu jamaa vipi. Na wito wangu na ombi langu kwa wadau wote wa support perfume itakuwa shilingi ngapi mimi?
Ha?
Shilingi ngapi?
105,000 rejareja.
Nafikiri kuhusiana na bei labda nitamwacha Mendez yeye azungumze, najua tunasubiria hapo. Atazungumze, lakini mimi ombi langu kubwa niombe ni kwamba wadau kutusupport, kwa sababu naamini ukipata support kubwa kwanza kabisa itatengeneza ajira, kwa sababu ili Chibu Perfume iweze kufanya kazi lazima kuwa kuna vijana wa Kitanzania ambao wapewe ajira. Ina maana tafuta watu wa marketing kutoka Tanzania, watafute watu ambao wanao, unajua kila baadhi ya bidhaa zinakuwa zina magari ya kusambaza vitu, kwa maana itaongeza ajira na kupitia labda sanaa ya muziki ikatengeneza kitu ambacho kitatengeneza riziki mbili tatu katika familia zetu. Nimkaribishe Bwana Mendez azungumze mawili matatu namna gani inaweza kupatikana, inapatikana maduka gani na kiasi gani. Karibu bwana Salama.
Asante sana kijana. Hongera kwanza kabisa. Ya jamaa size jamani. Chibu Perfume ndo leo tunaziachia na kwa sasa hivi zinapatikana maduka yote katika mall ya GSM Mall hapa kote mnapaona. Zinapatikana kwa bei ya 105,000 ambayo hiyo bei halali kabisa rejareja, na maduka mengine GSM Msasani Mall, Mlimani City katika maduka ya Splash, Cotfield na Baby Shop, na tushafikisha Dodoma. Nadhani ndani ya muda mchache tutatangaza duka ya Dodoma ambayo itapatikana perfume hizo, na Zanzibar kwa kesho zitakuwa zinapatikana pia. Mwanza nazo zimefikishwa leo kwa kesho nao pia.
Kwa kesho.
Kwa hiyo bei ni 105,000, ila unaweza kuwasiliana na namba ambazo zinazopatikana na katika mitandao, na tutaweza kuzitoa hapa, na email ambazo kwa wale wa mikoani ambao wanataka kununua kwa jumla, kuna bei za jumla. Vile vile mnaweza kufika GSM hapa hapa mkauziwa kwa bei ya jumla na kuweza kuuza sehemu zingine ambazo zinahitaji kupatikana. Kwa hiyo GSM ni distributor ambayo kwa rejareja na kwa jumla. Kwa sasa hivi nakupeni bei ya rejareja ni 105,000, na kwenye mashirika ya ndege kwa wale wanaosafiri tunamalizana na baadhi ya mashirika ya ndege kama Kenya Airways, Emirates na Air Tanzania.
Ya Tanzania.
Pindi watapotoa catalog zao mpya, ndio perfume nayo itapatikana katika mashirika ya ndege ambayo yanaenda. Na kingine nilikuwa nataka kuongezea kwa tunaomba support yenu. Perfume kwa mara ya kwanza hapa ya Kitanzania ambayo inakuja, labda tupulizie kidogo mpate harufu yake kidogo. Najua kwenye kamera haiwezi kutokea, lakini kwa maeneo ya huku naweza nikapulizia na huku. Nadhani kidogo kwenye kamera inakuwa hizi.
Aste. Wapulizia watu kidogo baadaye.
Tapita kidogo kutangaza. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi mnaweza, ujumbe umefika 105,000 perfume. Kwa hiyo tunashukuru sana. Labda kama kuna lolote la nyongeza.
Wa kazi yetu kidogo, mtatusamea kidogo, press leo inaenda kiujana kidogo kwa sababu watu wenyewe tena watu kutoka kwenye mziki na hatuna professionalism kubwa. Kwa hiyo tunajitahidi kuongea kadri ya uwezo wetu kutia uhekima kidogo. Watu wanaotaka watu wanaweza kuanza kununua kwanza sasa hivi, wanaotaka zinapatikana hapa katika maduka yote ya GSM.
Sasa Mlimani tayari.
Ya zinapatikana Mlimani City, Tiali na chengine nilicho sasa ni na chengine nilichotaka kuambia watu ni kwamba duka lolote linaruhusiwa kutaka kuuza hizi perfume, lakini wakitaka jumla jumla kuna namba maalum wanaweza kufika hapa GSMO na GSMO yote wakanunua mzigo wa jumla.
Sasa ni Mall kule GSM.
Na jukumu letu kama sisi tuhakikishe kila mtu atakuwa anauza, tutasupport kufanya promotion ili Watanzania habari iwafikie. Naweza kwa kama
Kuna swali lolote labda?
wewe sasa uendeshe.
Diamond, kwanza hongera sana, ni hatua kubwa unapiga, lakini nataka nijue
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Oh, ya.
kwa sasa wewe ni kama kioo cha wasanii wengine wanaokuja na waliopo, kwa jinsi ambavyo unafanya vitu tofauti tofauti ambavyo vinaingizia kipato, lakini pia vinatoa ajira kwa watu wengine.
Sasa. Yeah. Sasa. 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 Sasa.
Unawashaurije wanamuziki wengine au vijana wengine ambao wako kwenye fani kama kwako?
Mi kitu ambacho kiukweli kabisa ningependa niwashauri vijana wenzangu na wasanii, nafikiri tutumie umaarufu wetu katika sehemu chanya, yani chanya kwa maana kwamba isiwe basi umaarufu au influence tulioipata tukaitumia katika mambo ambayo hayana maana na hayaleti tija katika jamii. Ushaelewa? Kwa mfano, mimi ni mtu ambaye sometimes sipendagi kusubiri kitu eti mpaka wanasiasa wafanye, lakini hata mimi kama msanii kama kitu naweza kukifanya basi niko lazima nikifanye ili kuonesha kwamba unaweza kuwa msanii lakini ukafanya kitu ambacho kinaleta tija katika jamii. Mfano, mwaka huu kabla mwaka huu kuisha tunatengeneza kampeni ambayo itakuwa tunachangia, tunataka tujenge msikiti hapa Dar es Salaam, tutajenga msikiti Mwanza na msikiti mwingine
Mtaro ushaisha
Mtwara ushaisha, Morogoro ushaisha, kuna mkoa mwingine. Kwa ina maana mimi na timu yangu tunaamua kufanya hivyo, lakini kuna wengine pengine wanataka kufanya, lakini labda mtu hana hela ya kiwanja, hana hela kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ina maana kwa pamoja kutumia influence zangu kwamba bwana, twajenga msikiti huu, tujengeni. Bali na hivyo pia tuko tuna project ambayo tunafanya sasa hivi ya kuhakikisha Tandale ambapo nimekulia mimi tunatengeneza hospitali. Hospitali ambayo itakuwa ina gharama nafuu pengine kuliko hata ya kiserikali, kwa sababu mimi nimetokea kule na kupitia wadau mbalimbali wanaotamani kufanya misaada na kadhalika, basi hospitali ile wakazi wa pale Tandale itawasaidia kiuharaka na kwa sababu tumesafiri tumekutana na wadau mbalimbali ambao wako radhi kuinvest vitu ambavyo vinaweza kuwa vinafanya suluhisho ya magonjwa mbalimbali. Mfano
kama Marekani, wagonjwa wa moyo, kama watu wanakwenda India kupima moyo.
kuna kitu gani? Yeah, kwa mfano kuna watu wengine ikitokea magonjwa ya moyo labda leo wanaenda India kwa sababu magonjwa ya moyo. Lakini sisi tuna mtu ambaye tumekutana naye na mtu ambaye ana vifaa vyake Marekani, uko radhi, anaweza kaja akaviweka Tanzania, kuinvest Tanzania. Basi watu wakawa baadhi ya magonjwa ambayo wanaweza India yakatibiwa hapa. So ina maana kutumia influence zetu katika vitu ambavyo chanya, ili kesho na kesho kutwa Mungu anapotuliza kama wewe nilikujalia kupata umaarufu, ulitumia katika kitu gani katika jamii? Sio ndio kitu kama hicho. Na kitu kingine hapa tuseme, mimi naamini Watanzania wana moyo mkubwa wa kusupport. Wana moyo mkubwa za kusupport. Lakini ili wa support lazima tuhakikishe tunatengeneza kitu kizuri, tutengeneze kazi nzuri zitakazo convince na wao kuweza kusupport, lakini tusiwalazimishe wafanye kitu ambacho pengine hakina ubora. Yeah.
Ngoja na maswali nitasimamisha kwa sababu kuna kitu kimoja tunazungumzaga kwa mteja mfalme. Kuna mwanadada mmoja, mama yetu, dada yetu, anataka kumuunga mkono Nasibu kwa kununua perfume ya kwanza. Karibu dada yangu.
Wow.
Mama, alafu Mama K. Kwa kifupi wananunua perfume watu wawili hapo.
Ha?
Kwanza niulize swali, sawa, najua ina madhara kwa Mama K au
150,000.
Haina.
haina madhara?
Haina madhara.
Haya, sawa, nikauliza naweza kununua kwa kutumia M-Pesa.
Kama una allergy tu na manukato.
No, sina allergy na manukato. Kwa naweza kulipia kwa nani kwa
Sure.
Unalipia utaenda kujua receipt.
Ah, okay.
Sasa apige picha yake kabisa na. Usogee kule kidogo.
Wateja wengine mnaruhusiwa, mtu yote anataka kununua anaruhusiwa. Sababu mteja mfalme.
Aisha. Aisha Azori. Yes.
150,000.
Haya, asanteni.
Tuendelee.
Ya, atakuonyesha sehemu ya kulipia.
Tuendelee maswali.
Maswali, karibu.
Amani.
Karibu.
Sawa. Yeah. Well, okay.
Tunaita ujazo mdogo.
Unajua kila kitu kinakuwa kinaenda na hatua kidogo, kwa sababu kama nilivyosema, ili tutengeneze hapa taarifa kidogo. Kwa ili tutengeneze kitu ambacho cha kwanza kikitoka kiwe kina quality nzuri, ambacho kiweza kutengeneza misingi ya kuonekana Watanzania tunaweza tukaweza, ilikuwa ni lazima tutengeneze kitu ambacho investike hela kubwa ili itoe kitu bora. Kwa ina maana mpaka kutengeneza production yake ni hela nyingi sana, ndio maana hapa pengine watu wengi wanakuwa wanashindwa. Lakini tumeanza kutoa hii, alafu zitakuja zile ambazo zinakuwa zina ujazo labda milimita ndogo ambayo itakuwa kidogo kina gharama nafuu, lakini na ubora mzuri. Kila mtu anaweza kunukia hivyo. Mpaka sasa hivi tunajua na kwa harufu tu. Kinukia tunajua au WCB Wasafi.
Labda ni kazi hapo hapo kwa sababu huu ni ujazo wa ml 100 na tumesema kwa sababu leo ni launching na hilo swala lako tunaweza kuleta ujazo mdogo, lakini vile vile swala la kusema Tandale, sijui kama Tandale wengine hawana magari. Wana, basi jibu nadhani mnalo. Nashukuru sana.
Hayo.
Swali langu la kwanza, Diamond, kwanza hongera kwa hatua hii nzuri.
Nashukuru sana.
Mbali na hii Chibu Perfume, umefikiria kufanya nini kingine cha zaidi katika miradi ya namna hii? La kwanza. Lakini la pili, hii ni brand yako ambayo umeitengeneza wewe.
Sawa. Sasa.
Umetengeneza protection gani ya kwa brand yako kwa maana ya
Duplicate.
kuiduplicate ili isiweze kuchukuliwa na mtu mwingine?
Nashukuru sana. Na mimi nishukuru sana timu yangu na management yangu kwa sababu kadri siku zinazozidi kwenda inazidi kunipa mawazo na kunipa idea tufanye vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia katika career yangu na muziki mzima kwa jumla. Kusema kuna project gani zinakuja kwa sasa hivi ni uongo, kwa sababu mtu anaweza akasikia naye kesho akasikia akatoa. Ushaelewa? Lakini katika kulinda, mimi cha kwanza nilichokifanya kabisa kuhakikisha imesajiliwa kiserikali kabla ya kutoka, hakikisha imepelekwa kwa wazee wa TBS na kila kitu, kila mtu akague,
TFDA.
TFDA kukagua na kuangalia kama je ipo sahihi kwa madamu kutumia na kila kitu. Bali na hivyo pia kusajili brand na kila kitu, logo na kila kitu. Kwa maana inapofika katika kitu cha Paris na kila kitu, hapo ndio inapokuja kwenye swala la serikali. Nitasikitika sana nikiona kuna watu ambao labda mtu mwingine maskini Mungu anaamua tu aitolee kopi, alafu serikali ikashindwa kuchukua hatua ili hali inachukua kodi katika perfume. Kwa maana hapo ni jambo la kuomba serikali wahakikishe, sisi tunajitahidi vijana kuja na mawazo tofauti tofauti. Kwa wao kama serikali itulinde ili kesho na kesho kutwa tupate muono watu wengine kufanya zaidi. Isiwe tunaonekana wasanii wetu wanakuwa na majina makubwa afu baadaye wanasema wasanii wanaenda wanakula unga. Usikute wanakula unga kwa sababu kazi zao hazilindwi. Kwa mtu anakuwa na jina kubwa, riziki anayopata ndogo, alafu mwisho wa siku anakuwa anaona stress zinampata, asipotoa nyimbo moja anapata stress, anafulia, anaona bwana tumbukie katika mambo. So sisi tunaenda kimungu mungu kwa sababu wengi wetu hatuna elimu. Elimu yetu tunajua ya kimtaa tu. Kwa hiyo tunaenda kwa akili za kuzaliwa nazo za mtaani na kupata viongozi bora. Kwa ili tuweze kuendeleza na vipaji vyetu vilivyo na mitaji hii vidogo tunavyovianzisha biashara ndogo ndogo, serikali nafikiri iweke misingi ya kusimamia na kuona Tunakuwa tuibiwi.
Mwenye swali mwingine?
Ah. Okay, hivyo okay.
Na huko angalia huko.
Angalia pale, angalia kamera hii anasema.
Uliza swali.
Ya, swali langu ni kuhusiana na hii perfume.
Sure.
Nini kimetengeneza? Vitu ambavyo labda unajua.
Kwa hilo swali la kitaalamu dada. Hilo swali wataalamu wanazungumza. Mimi
Kusema nini kimetumika ni definitely ni vitu ambavyo vinatumika kutengenezea manukato. Na manukato ambayo tunafuatilia, tunaangalia manukato ambayo yaliyo bora na yenye harufu nzuri, marashi mazuri. Kwa hiyo kusema hiyo tulikuwa tunahitaji next time tutabidi tuje na details zote za nini.
kwenye box wameandika hapo. Details.
Lakini hicho kinatumika ni kwa ni siri, kwa sababu kwenye kampuni ambayo hamna mtu anakuambia mimi hii nimetengeneza hii na hii na mgeni unampa siri na nyenzo ya kwenda kutengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo muhimu kabisa tuchangalia kuhakikisha manukato ambayo yanakuwa mazuri na yenye bora yaliyopitia vipimo na viwango vya TFDA. Asante.
Mwenye swali mwingine?
Na Diamond, kwa nini ulianza na perfume sio kitu kingine? Labda saa, kiatu, ni kitu gani ambacho kilikupelekea sana sana ukaanza na perfume?
Wasafi.com.
Unajua ili ulete mabadiliko katika tasnia lazima uje na kitu tofauti ambacho watu hawajafanya. Kila mtu anafanya t-shirt. Kila mtu anafanya nguo. So unaletaje kitu kipya na kuonesha Watanzania kwamba hata sisi tunaweza kufanya kitu hichi? Nikaona tukifanya perfume itaonesha kabisa kumbe Watanzania tunaweza tukaleta kitu bora, na kumbe kile kijana yote wa Mtanzania anaweza kufanya hivyo. Lakini tuna Wasafi.com pia ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi siku zidi kwenda na support tunapata kwa wadau na zidi kuleta taswira tofauti tofauti na kukuza muziki wetu pia.
Na umeelezea kidogo kuhusu utoaji wa watu kutoa kopi. Umejipangaje kwa hili ili kuzuia watu wasiweze kutoa kopi ya hii perfume?
Well, kutakuwa kuna maduka sahihi ambayo tunatangaza yanapatikana, lakini mbali na hivyo unajua original ni original, tunajulikana. Kinachokuwa fake tutachokutana nacho tunafikiri tutaadhibiwa kutokana na sheria inavyosema.
Mwenye swali mwingine?
Njoo, huyu hapa.
Swali la mwisho.
Huyu hapa.
Swali la mwisho. Okay, mimi nikupe hongera kwanza.
Nashukuru.
Lakini pia tunaona perfume nyingi sana zinakuwa kwa watoto inakuwa kama inakatazwa hivi.
Yeah.
Vipi kwa hiyo kwa watoto itakuwa inaruhusiwa au nayo ni kama zile ambazo zinakuwa zinakatazwa kwa watoto?
Nafikiri swali hili nitakiwa niulize kwanza kwa wataalamu vizuri, japokuwa na mimi sidhani itakuwa hivyo. Lakini kabla ya kulisema chochote nafikiri kwanza niwaulize wataalamu wangu. Unajua kila engo ina wataalamu wake. Tutakiwa tuna mtaalamu wetu hapa leo, lakini bahati mbaya kidogo amechelewa, alafu tukasema sana sisi tukimsubiria tena na kuna wadau wetu wamekaa, itakuwa vizuri.
Tunashukuru jamani.
Asanteni sana jamaa kwa
Hapa kama maswali mengine,
Hatujapewa.
kama kuna maswali, kuna swali lolote?
sio tuna maswali hapa. Hata hivyo.
Leo
Hatuwezi kuwapa
Sasa tuongee hapa watu kweli.
swali langu la mwisho ulisema
Nahisi kwamba sikiliza, nahisi kwamba utakuwepo kwa hapo nyuma kuna watu wengine watakuwa kufanya
Ha?
ya
interview
Ah.
watu wasubiri kae nao.